Ardhini LATRA ni taasisi ya umma
Uhali gani mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika dakika 30 za kipindi cha Usafiri na Maendeleo kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Mtazamaji, vipindi hivi vinakufikia kukuhabarisha masuala mbalimbali ya usuyo sekta ya usafiri ardhini, ikiwa wewe kama mwekezaji au mtumiaji wa huduma hizi zinazodhibitiwa na LATRA. Jina langu ni Nancy Amani, karibu.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA pamoja
Na kipindi cha leo kinaangazia ufuatiliaji wa masharti ya leseni kwa mabasi ya mjini mkoani Dar es Salaam, ambapo kumekuwepo na changamoto ya ukatishaji ruti kwa magari yanayoelekea Pugu Stesheni na Kigogo Sokoni. Lakini hali hii imekuwa tofauti kwa njia ya kuelekea Sigara Sokoni, ambapo afisa mfawidhi mkoa wa Dar es Salaam Bwana Rahim Kondo kwa kushirikiana na madereva wamekuja na ubunifu wa kukabidhi kadi kwa madereva ambao wanamaliza safari zao wanapofika kituo cha Sigara Sokoni. Na kufahamu mengi mazuri niliyokuandalia, na kusihi uambatane nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwa kushirikiana na uongozi wa madereva wa Sigara Sokoni, Bwana Rahim Kondo, afisa mfawidhi mkoa wa Dar es Salaam, anaelezea jinsi ambavyo aliweza kutatua changamoto hii ya magari kutokufika katika kituo hichi cha Sigara Sokoni na mpaka leo hii yanafika.
Kimsingi ni kwamba hili ni kati ya eneo ambalo lilitengwa kwa ajili ya matumizi ya magari na soko. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA tulifika eneo hili na kulitembelea. Baada ya kufika tuliona kidogo hali sio nzuri na tulibaini magari ambayo tumeyapa leseni hayafiki katika eneo hili. Kwa hiyo tulianza kuwapa elimu kwanza akina mama wenyewe wanaofanya biashara eneo hili watupe taarifa. Lakini pili tulianza kuongea na madereva na makondakta, tukawapa elimu ya maneno. Baadaye tulipoona hawaelewi tukawapa elimu ya vitendo. Baada ya kuwapa elimu ya vitendo ambapo pamoja na kuchukua hatua za kisheria, basi wenyewe wakaamua kujiorganize na kujisimamia ili kuweza kufika mwisho na kuweza kusaidia wananchi wa maeneo haya. Kwa sababu mwanzoni wananchi walikuwa wanapata tabu, wakitaka kwenda sokoni inabidi wapande kwanza bodaboda ndio wafuate usafiri wa daladala kule unapoishia. Lakini kwa sasa wanaweza kwenda mjini na kurudi kwa gharama isiyozidi 1500 kwa kwenda na kurudi, wakati awali walikuwa wanatumia mpaka shilingi 3000. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunaona hiyo ni fahari, na madereva wengine wa ruti zingine waige mfano wa ruti za Sigara Sokoni, kwa sababu itawaepusha kuwa na migogoro na serikali, lakini pamoja na kuchukuliwa hatua ambayo na kupunguza yani uwezo wao wa kiuchumi, sababu unapochukuliwa hatua za faini au kusimamishwa gari yako inakupotezea muda wa kufanya biashara. Kwa hiyo waje wajifunze kwa wenzao wa Sigara Sokoni ambao wamekubali kutii sheria bila shuruti baada ya kupewa elimu ya maneno na ya vitendo. Na kama unavyoona kwamba tulipofika, kwa sababu kulikuwa kuna kina mama wanafanya biashara, tukaona kwamba tunajua uwepo wa daladala utawasaidia vile vile swala la kuongeza kwa biashara zao. Na kama unavyoona leo kina mama wanashukuru kwa sababu sasa daladala zinafika, baadhi ya madereva wanakula, lakini kuna baadhi ya abiria wanaokuja kusubiri kwa muda mfupi daladala hizi, na wenyewe wanaweza kupata chakula kidogo wakanunua maji. Kwa hiyo ndio eneo hili linavyoendelea kukua. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha madereva waendelee kufika na wale wafanyabiashara waendelee kuja kufanya biashara. Biashara zitaendelea kukua na eneo hili litakuwa zuri kama maeneo mengine.
wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS.
Moja ya ubunifu ambao umefanyika katika kituo hiki cha Sigara Sokoni ni kuwepo kwa kadi maalum ambazo madereva wanapatiwa wanapowasili kwenye kituo hiki. Je, madereva wanazungumziaje ubunifu huu na utaratibu ambao wamejiwekea kuweza kumaliza ruti na kufika kituo hiki cha Sigara Sokoni?
Utaratibu tunashukuru ni mzuri kwa sababu unapelekea kwanza tunapakia kwa utaratibu mzuri. Pia zile kero kwa abiria kidogo zimepungua, maana tunawakwaza sana abiria kiukweli. Maana inafikia stage kwamba abiria afikishwe huku, wanakuwa wanalalamika. Imefikia stage mpaka tukawa tunapigwa hata picha, yani unaviziwa hivi unapogeuka tu unapigwa picha, ukifika Mnazi kule unakamatwa, unapelekwa sehemu husika. Hasa kutokana na ile hali tukaona inabidi tuanzishe utaratibu ambao utatuwezesha sisi kuwabaini wale ambao wanaogeuka geuka. Kabla hapo kulikuwa na changamoto kubwa sana, maana unajikuta mwingine unafika, mwingine hafiki, anageukia njiani. Unajikuta mnatoka wote huko, mwingine anakuja na kugeukia, mwingine labda anageuka hata Lumo kule. Kwa unakuta ile abiria mwingine anachukua, kwa unakuta Unaumia, unaona da. Sasa mimi nafika juu kule TANESCO, mwingine anageukia hapa chini. Kwa hiyo imetuumiza, lakini hivi kikadi kiukweli vimetusaidia sana. Tunashukuru kwa hilo.
Kwanza nashukuru kwa upande wetu, maendeleo yetu ni mazuri toka umeanza utaratibu huu kwa madereva wote kufika Sigara sokoni na pasipo kukata ruti. Katika utaratibu huu tumeamua kutengeneza vikadi vya kuingia na kutoka. Mtu ambaye anaingia anapewa pale mwisho wa lami na mtu anayetoka anapewa huku Sigara sokoni. Mwanzo utaratibu ulikuwa ni mbovu, kila mtu alikuwa anafanya anavyojisikia. Popote anapoona gari yake imeisha abiria anageuka, lakini ilikuwa inaleta madhara kwa sababu abiria hawafiki eneo la tukio zao, yani kama vile hawafiki maeneo yao ya majumba yao. Lakini kwa sasa hivi wanafikishwa mpaka katika maeneo yao, na ndio maana na wao wamefurahia hili jambo na maana wamelipenda, na sisi tumelianzisha baada ya kuadhibiwa na mamlaka ya usafiri ambao ni LATRA. Basi tukaamua kujirekebisha wenyewe, kutii sheria bila kushurutishwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu na tunashukuru uongozi wetu tumeutengeneza imara, na tumekubaliana jambo moja, mtu asipotii basi apewe adhabu kubwa. Kuanzia mamlaka yenyewe ya usafiri mpaka katika vyombo vingine vya dola.
Hapa kidogo ndo fresh, maana unaweza ukawa umefika huku kumbe mwenzako kageuka kule, lakini kama hiki kikadi unacho ukigeuka kule, maana ukija huku unageuka hiki, na ukienda kule kuna kigadi unageuka, unabidi ukiache huku afu hiki ukakiache kule. Lakini hapo kidogo wametusaidia sana ndugu zetu kufanya hivyo.
Tumewasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tuko sheria zaidi, tunatoka mwanzo hadi mwisho. Kuna dereva wetu akakaa, dereva mwenzetu mmoja akakaa akafikiria, akaona si kwa nini tunakamata wakamata, mara umegeuka hapa mara hivi, kwa nini tusiende kule na kule tutaenda, kwa sababu si wenyewe tunajijua matatizo yetu. Bora kule tuende kwa njia maalumu ya kikadi. Yaani mtu akifika huko abadilisha kadi, anakuwa ana uhakika kafika. Baada ya vikadi hivi taratibu ya kazi imebadilika, tunapeana gap, tunafanya kazi vizuri.
Utaratibu mimi nauona mzuri tu, sababu kwanza tunaekeana gepu, ukija huku ukigeuka huku ukirudi pale unakuta tena abiria wamejaa tena uwanjani, kuliko kama mwanzo utaratibu ulikuwa mbaya. Mwanzo unaweza ukakata rutu, umegeuka hivi mwenzako kafika huku, unarudi unakuta abiria hamna. Kwa hiyo utaratibu mimi naufurahia sana, na tunashukuru umeanza tena upya, tunafika huku, tunashukuru utaratibu sio mbaya, mzuri tu. Wananchi wa maeneo hayo walikuwa wameathirika kiusafiri, lakini sasa hivi hata wao wamefurahia usafiri sasa hivi, sababu tunafika hadi maeneo husika ambayo imeruhusiwa na serikali, tuwe tunafika Sigara huku mwisho sokoni, na sasa hivi kweli tunafika. Tunashukuru, utaratibu sio mbaya kusema kweli.
Utaratibu sasa hivi umekuwa mzuri sana kwa sababu mara kwanza ni kweli magari kwa hayafiki juu, sasa hivi magari yanafika mwisho. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Hadha mwanzo ilikuwa magari mengi yanaishia njiani, abiria walikuwa wanapata tabu kusafiri, lakini kwa hivi sasa tunashukuru Mungu magari yanafika sokoni, na alikuwa alioni gari sasa gari analiona, alikuwa hapajui pa kupanda gari sasa anapajua pa kupandia basi. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu kwa hilo.
Mtazamaji, hapa tuko katika soko la Sigara Sokoni na tumekutana na wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojishughulisha katika soko hili. Na kikubwa kilichonileta hapa ni kutatuliwa kwa changamoto ya magari yanayotoka Mnazi Mmoja kutokufika kituo cha Sigara Sokoni. Ila kwa juhudi za serikali kupitia LATRA, changamoto hiyo imeweza kutatuliwa na sasa hivi magari yanafika mpaka mwisho. Je, hawa wafanyabiashara wadogo wanazungumziaje tija ya magari haya kufika mpaka mwisho?
Kwa kweli tumeona mabadiliko. Wakati ule magari yalikuwa hayafiki huku, kulikuwa kidogo na upungufu wa wateja, unaona? Lakini toka magari yalivyoanza kuja kuna unafuu kidogo. Wateja kwanza, wale madereva tu na wafanyakazi wao, muda wa kula huwa wanafika wanasimamisha magari yao hapa, kwa hiyo tunapata wateja wanakula. Alafu hata kwa watu wengine ambao wapita njia wanaokuja kupandia hapa usafiri, kuna mwingine anakuwa amesahau vitu mbalimbali, anakuja gengeni ananunua. Kuna mwingine anawahi asubuhi anakuta supu tayari, chai tayari, kwa hiyo anaamua anakula. Kwa hiyo kwa kweli kuna ongezeko, kuna utofauti kidogo katika biashara. Tumepata wateja kwa kiasi fulani, tunashukuru. Kwa kweli imeturahisishia sana, kwa sababu usafiri tulikuwa tunafuata kule, unapanda bodaboda shilingi 1000 ndio unachukua daladala kwenda Kariakoo. Lakini kwa sasa hivi ile 1000 haipo tena. Unakuja hapa moja kwa moja ni 500 yako, 600 yako mpaka Kariakoo. Tunamshukuru Mama Samia kwa hilo.
Hizi daladala zinatoka Kariakoo zinakuja Huku Sigala ndiko zinakogeuzia. Ruti yake ilikuwa ni ya Sigala, lakini zilikuwa zinaishia kati. Ila sasa hivi LATRA anaendesha vizuri, basi daladala huwa zinakuja, kwa sababu watu inabidi mpaka twende huko mbele huko kupandia mabasi. Lakini sasa hivi mabasi huwa tunapandia hapa hapa, tunaenda masokoni. Hata hivi tunashukuru kwa msaada huu uliopatikana. Tunamshukuru Mama Samia kwa yote haya yanayotendeka, maana sasa hivi hata barabara kidogo panapitika, zamani ilikuwa haipitiki.
Ujio wa magari haya kwetu sisi ni furaha, kwa sababu tunapata wateja, tunafanya biashara, tunashukuru na usafiri unakuwa rahisi. Sasa hivi watu wanakuja kupanda daladala, wanakula, madereva, makondakta, tunapata riziki.
Namshukuru Mama Samia, vijana wake wanafanya kazi. Mama Samia oye!
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini.
Mtazamaji, hapa nipo kwenye kituo cha Maliasili ambapo tunaangazia changamoto za ukataji ruti kwa magari yanayoelekea Pugu Stesheni na Kigogo Sokoni. Bwana Kondo, afisa mfawidhi mkoa wa Dar es Salaam, anafafanua.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa tukiendelea na zoezi la kuhakikisha huduma za usafiri zinatolewa kwa mujibu wa leseni tulizozitoa. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu la swala la madereva kuhakikisha wanatoa huduma kwa mujibu wa leseni za usafirishaji zilizopo. Kwa hiyo tumeona kuna matatizo ya ukataji wa ruti hasa kwa ruti za Kigogo Sokoni na Pugu Station. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kutoa elimu. Tumefika katika eneo la Maliasili Gongo la Mboto kuendelea kuelimisha. Leo ni mara ya tatu tuendelea kuelimisha, lakini sasa tumefikia hatua ya kuanza kutoa elimu kwa vitendo. Elimu ya maneno sasa imekwisha, tumetoa elimu ya vitendo. Elimu hizo ni pamoja na kuchukua hatua sasa, sababu kanuni inaruhusu kupeleka madereva mahakamani. Kwa tayari tumeshaandaa madereva kadhaa, tayari wamesha mafaili yao yapo kwenye hatua za kutaka kupelekwa mahakamani ili hatua zile zichukuliwe. Kwa hiyo tunaendelea kuwalai, hakuna dereva sababu ya kukamatwa na kuenda kushtakiwa kwa ajili ya makosa ya ukataji wa ruti. Jambo la msingi tunalowalai ni kutoa huduma kwa mujibu wa leseni. Vinginevyo sisi kama sehemu ya serikali na mamlaka tuliopewa jukumu la usimamizi wa sheria hizi hatutaruhusu, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kuwaumiza wananchi wa hali ya chini. Ukimwishia mtu eneo la Maliasili anakwenda Pugu Station, maana yake inabidi apande tena gari nyingine au akodi pikipiki. Huko ni kumuongezea gharama ya maisha. Kama ni mtu anakwenda Gogo Sokoni, nayo ni hivyo hivyo, nako ni kuongezea gharama ya maisha. Kwa hiyo sisi, na nikiwa na mimi ndio kiongozi wa mkoa huu, siwezi kukubali. Kwa hiyo nitaendelea kuwapa elimu ya maneno, nitaendelea kuwapa elimu ya vitendo na tutaendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Kwa majina naitwa Yusufu Omari Hamisi, ni dereva wa gari la Pugu Stesheni Mbezi. Tatizo la changamoto letu ya kule Pugu Stesheni, mara huwa barabara inakuwa ni mbovu, ndio mara nyingi ndio maana tunashindwa kwenda kule, na unafika hapo katikati abiria yenyewe inakuwa ni wachache, lakini tushapewa elimu kwamba tuweke kama sisi wenyewe, tujiwekee mikakati, madereva kama madereva tuwe tunajisimamia sisi kama sisi wenyewe. Na waahidi kwamba tunaenda kulifanyia kazi kuanzia sasa hivi mlivyotuambia, tutalifanyia kazi, tutakaa kwenye mkao, tutaweka utaratibu kwamba gari zinatakiwa zifike Pugu Stesheni na huku waende Mbezi, ziwe zinaenda Mbezi.
Mtazamaji, moja ya changamoto ambazo zinawakuta wananchi wanaoishi maeneo ya Pugu Stesheni ni kuongezeka kwa gharama za nauli na kupeleka moja kwa moja kwa abiria. Yasini Juma anaelezea kadhia hii.
Mimi ni mkazi wa Pugu Stesheni. Kwa kweli kuna changamoto ya kiusafiri hususan kutoka Pugu Stesheni kwenda sehemu mbalimbali. Kwa mfano kama treni ikikuacha, uhakikishe kwamba utenge nauli nyingi nyingi kwa ajili ya kuunganisha usafiri. Na hii inatokana kwa sababu ya magari yanakatisha ruti, hazifiki kwenye kituo husika. Kwa hiyo inapelekea watu wanapata usumbufu. Na hata muda huu pia mimi nimetoka Pugu Stesheni kwa maana nilikuwa nataka niende Mbezi, lakini nimeshindwa. Na hapa pia nimekutana na changamoto, gari za Mbezi pia hazipatikani. Kwa hiyo nimelazimika abiria wangu mimi kumpeleka mawasiliano, mawasiliano ndio itafute Mbezi ilipo. Kwa hiyo hiyo nayo bado ni changamoto, na tumekutana kwamba kuna watu ambao wanasimamia hili swala ili magari yaweze kufika kituo husika. Kwa hiyo mimi nasema jitihada hizi zifanyiwe kazi, Na tena kama zikifanyiwa kazi itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo changamoto za madereva wanazozisema sio sababu za msingi. Kwa mfano, kuna magari ya Kawe, haya hayakatishi ruti na wanapata abiria. Kwa hiyo ni wao tu wanataka kuja kutega huku ambako kuna mkusanyiko wa watu, lakini huko kuna watu wanateseka. Na sio kuteseka tu, kwa maana kuna watu hawana nauli za kuunga, wanalazimika kuteseka, kutembea kwa miguu. Kwa hiyo yangu machache ni haya, mamlaka husika iweze kusimamia na hii changamoto iweze kuondoka.
Mtazamaji, tuko na SSP Salum Morimori, mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ilala, na anatuelezea jinsi gani ambavyo anashirikiana na LATRA katika kutokomeza changamoto ya ukataji wa ruti ili kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora na yenye uhakika.
Kwa jiji la Dar es Salaam hususan Ilala, tunashirikiana vizuri na wenzetu wa LATRA hususan katika kuhakikisha wananchi, kuna kero mbalimbali ambazo ziko barabarani kwa wananchi hususan kwenye swala la usafirishaji. Makosa ambayo kwenye eneo letu ambayo huwa mara nyingi sana analalamikiwa ni kukatisha ruti, uzidishaji wa nauli, kupitilizwa kwenye vituo, wakati mwingine kushushwa. Kuna tabia zile kusema kwamba msaada. Kwa hiyo kero kama hizo zipo. Tunachofanya sisi ni kushirikishana na wenzetu wa LATRA. Tunachukua hatua mbalimbali kwa madereva wanaovunja sheria, lakini pia makondakta wao na wahudumu wote kwenye gari husika. Kimsingi makosa haya polisi au LATRA peke yao hawezi kuyamaliza, lazima kuwepo na ushirikiano. Kwa mfano sasa hivi tuna operation ambazo tunaendelea nazo za pamoja. Tumeweka kambi kule maeneo ya wilaya ya Ukonga Stakishari. Tunakatisha, tunakamata, tunafungua majalada, tunapeleka watu mahakamani. Lakini kuna yale makosa ambayo wakati mwingine yanatolewa adhabu za papo kwa papo, hususan za wenzetu za LATRA ambao wanawapiga faini kubwa, lakini hata sisi polisi tunachukua hatua, tunawaandikia faini. Ninachotaka kusema tu, wito wangu kwa madereva, watii sheria, wafate matakwa ya leseni zao za usafirishaji.
Imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma. Samia oye! Wizara ya Uchukuzi oye! Kazi iendelee.
Mtazamaji, ni kusii uendelee kusalia katika luninga yako, na kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA, ambapo tunaangazia ufuatiliaji wa masharti ya leseni kwa mabasi ya mjini mkoani Dar es Salaam. Mtazamaji, tuko katika kipengele chako pendwa, kipengele cha swali la wiki. Na swali la wiki iliyopita lilikuwa hivi: taja faida kuu tatu za kutumia mfumo wa PIS. Mtazamaji, na mshindi wetu wa wiki iliyopita alikuwa ni Bi Rachel Manase Clement, ambaye yeye ni mkazi wa mji mkuu wa Tanzania, Dodoma, ambaye amejishindia zawadi nono kiasi cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Ewe mtazamaji, unaweza kama mshindi wetu ajaye. Nikukumbushe kuwa vigezo na masharti ni uo umefollow kurasa yetu ya Instagram, yani latra_tz, na vile vile uo umefuatilia vipindi hivi vinavyoruka kila siku ya Jumanne, na vile vile mtazamaji uwe wa kwanza kucomment katika chapisho linalopostiwa kwenye kurasa yetu ya Instagram. Na kukumbusha tena ni latra_tz. Na swali letu la wiki hii linasema hivi: unapotumia mfumo wa PIS utafuata maelekezo gani ili kufahamu basi husika lilipo kwenye ramani? Unapotumia mfumo wa PIS utafuata maelekezo gani ili kuweza kufahamu sehemu basi husika lilipo kwenye ramani? Mtazamaji, LATRA bado inaendelea na kampeni ya mfumo wa PIS, yani Passenger Information System, ambao ni mfumo wa taarifa kwa abiria unaomwezesha abiria kuweza kuona taarifa zake kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari yake. Mtazamaji, nikukumbushe wewe unaweza kuwa mshindi wetu ajaye. Na abiria anayetumia mfumo huu wa PIS akibaini mwendokasi hatarishi Asisite kutupigia simu zetu za bure, yani 0800 110019 au 0800 110020.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo kipindi chetu cha Usafiri na Maendeleo ndo kimetia nanga, na nikukumbushe tu kwamba kipindi chetu cha leo kilikuwa kinaangazia ufuatiliaji wa masharti ya leseni kwa mabasi ya mjini mkoani Dar es Salaam. Mtazamaji, nikusii uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, X na Instagram. Nikukumbushe tena Instagram ni latra_tz, na vile vile kupitia anwani ya mamlaka, yani www.latra.go.tz. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kijacho. Ulikuwa nami Nancy Amani, nikuage kwa sasa, kwa heri, pamoja kwa usafiri bora.
Pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa. Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.